Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Umedia, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mlipota wako Barochist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, CEO wa Next Level Music bana, kumchana makavu aliyekuwa bosi wake CEO wa Wasafi. Hapa tunamzungumzia bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hii ni baada ya Diamond bana kuendeleza tambo zake mtandao wa kijamii kuonekana kwamba yeye bana ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mambo kwa ubunifu, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa sana, kwa maana kwamba hivi sasa Diamondplatnumz kwa sasa hivi kwa upepo alionao bana hastahili kufananishwa na msanii yoyote yule hapa Afrika, na wasanii wa Tanzania ndio kabisa amesema kwamba hataki kabisa kushindanishwa na wasanii wa Tanzania kwa maana kwamba sio level zake. Sasa kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza Diamondplatnumz, kilichompa jeuri ni baada ya ngoma yake kujulikana kwa jina la Komasava bana kusambaa vibaya kwa mitandao ya kijamii kwenda viral kinoma noma mpaka kufikia hatua bana kutangazia Diamondplatnumz ya kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimechaguliwa kwenda kupigwa kwenye kombe la dunia mwaka 2026. Lakini pia tumeona kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambazo siku ya jana Diamondplatnumz amezungumza kusema kwamba kesho kutwa ataenda kufanya show nyumbani kwa bwana mkuu Cristiano Ronaldo bana, mchezaji wa Al Nassr bana ya huko Uarabuni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonekana kwamba Diamondplatnumz kinaendelea kumpa umwamba kwa sababu watu wengi wakubwa hapa duniani wamekuwa wakiipenda hii nyimbo bwana mkubwa Diamondplatnumz, na tuliona baadhi ya wasanii kama bwana mkubwa Chris Brown kutoka Marekani amekuwa akiposti video akidance hiyo nyimbo ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini pia tumeona msanii kutoka Marekani pia ndugu Jason Derulo naye pia kutengeneza mazingira ya kumwomba bwana mkubwa Diamondplatnumz collab ili aweze kufanya kazi. Lakini vivyo tumeona bwana mkubwa Diamondplatnumz bana, wasanii wengi sana huko Marekani wamekuwa wakifanya challenge ya hii nyimbo, lakini vile vile wachezaji wakubwa kama mchezaji Paul Pogba, mchezaji wa zamani wa Juventus, naye pia alitengeneza mazingira ya kudensi nyimbo bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kweli ni kwamba ngoma hii bana imekuwa imeenda viral sana, ndipo hapo ambapo imetengeneza mazingira ya kumpa kichwa bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua kuzungumza kusema kwamba yeye sio msanii wa level ya Tanzania wala Afrika, yeye ni msanii wa Ulaya huko, na kusema kwamba hivi sasa bana anatakiwa kushindana na watu wa Ulaya na wala sio wa Afrika. Ndio maana hivi sasa Diamondplatnumz bana maisha yake yote sasa hivi amekuwa akiyafanyia huko Marekani, mpaka hivi sasa bado hajarudi Tanzania. Ameendelea kutengeneza mazingira ya kula bata huko Ulaya, lakini pia bado anaendelea kutengeneza mazingira ya kushuti nyimbo yake julikana kwa jina la Komasava, kwa maana kwamba alishazungumza kusema kwamba Watanzania na dunia kwa ujumla inamdai video bora kama vile alivyofanya kwenye audio. Kwa hiyo amekuwa kimya kwa muda mrefu kutengeneza mazingira ya video hii Komasava ili aweze kuachia video bora ambayo itatrendi kuliko hii audio ambayo amekuwa akiachia, na kuwatahadharisha wale wote ambao bado hawajaachia video zao, lakini pia bado hawajaachia hizi audio zao waziachie mapema, kwa maana kwamba ikija Komasava itakuja kufunika mno. Na alizungumza Diamond kusema kwamba kabla ya Komasava kushuka bana ataachia kwanza bonge moja la trend ambalo litazungumziwa sana, alafu baadaye ataachia hiyo video yake. Kwa hiyo amewatahadharisha tu wale ambao amekuwa bado hawajaachia nyimbo au video zao wasije wakaachia pale ambapo atakapoachia hiyo Komasava, kwa maana kwamba hazitasikilizwa kabisa. Kwa hiyo hayo yote bado anaendeleza kama vile tambo ya bwana kwa Diamond kuonekana kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa sana, na yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wanapeperusha vizuri bendera ya Tanzania kuliko msanii yeyote yule. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, kuonekana kwamba Diamond ni limbukeni, kuonekana kwamba Diamond ni mshamba, tunaona siku ya jana bwana CEO wa Next Level Music, hapa anamzungumzia bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, ilionekana kwamba kama vile amemchana makavu bwana mkubwa Diamond ambaye ni bosi wake wa zamani, juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii baada ya kutengeneza mazingira ya competition kati ya nyimbo yao inayojulikana kwa jina la Sensema ambayo ameimba na ndugu yetu Harmonize pamoja na nyimbo inayojulikana kwa jina la Komasava, na kusema kwamba hawa wote ambao wamekuwa wakimzungumzia Diamond sijui amevunja rekodi, hawajui rekodi zangu, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wasanii ambao nimevunja rekodi nyingi sana hapa Tanzania, lakini pia nimeandika historia kubwa sana katika tasnia ya muziki, kwa sababu hawa wote ambao mnamwona nao hivi sasa Diamond, mimi nilishafanya nao kazi kitambo sana, kwa maana kwamba alishawahi kufanya kazi na msanii Jason Derulo, lakini pia ngoma yake haijatoka mpaka hivi leo, lakini pia amefanya kazi na wasanii wengi wakubwa wa duniani na amevunja rekodi nyingi sana, lakini hakuzungumziwa. Kwa hiyo Diamond kutengeneza mazingira kwa Chei Komasava na kuanza kuzungumziwa isimpe jeuri au kiburi kuonekana kwamba labda yeye ndio msanii mkubwa. Hapana bwana, ni msanii wa kawaida sana. Hata hiki ambacho amekuwa akifanya ni kama upepo tu, na tunahakikisha kwamba Sensema tukiachia video itapelekea kuifunika kabisa hiyo Komasava ambayo hivi sasa imeanza kuchuja bana kwenye masikio ya watu. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, kuonekana kwamba kama vile anajipakulia manyama hivi kwenye upande wa ngoma yake ijulikana kwa jina la Sensema ambaye ameimba na ndugu Yetu Harmonize, lakini pia hata Harmonize naye alishamzungumzia bwana mkubwa Diamond kusema kwamba hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana, na kutokana na pesa ambazo amekuwa akizimwaga bwana mkubwa Diamond kugharamia ili ionekana kwamba kama vile wasanii wanawamudu bana, kiukweli ndio hiyo ambayo imefanya kupelekea nyimbo hii bwana kwenda viral, lakini ni nyimbo ya kawaida sana sana sana. Na mimi pia niko na albamu ambayo nimeiandaa julikana kwa jina la Kombe la Dunia, kwa maana kwamba World Cup, na kwenye hiyo albamu yangu bwana imecontain wasanii wengi wakubwa hapa duniani. Kwa hiyo nikiachia albamu pia, ukiachana na ile mziki wa mama, kiukweli nitatengeneza mazingira ya kuzungumziwa sana, kwa sababu Bongo bwana wanazungumzia sana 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 watu ambao wanaona na mastaa, na inaonekana kwamba kama vile ulimbukeni tu kwa msanii kama Diamond ni vibaya kushangilia msanii sijui Chris Brown kudance nyimbo yake, sijui msanii Jason Derulo kumuomba kolabo, kwa sababu hata Rayvanny naye pia alisha kuomba kolabo na huyo huyo msanii Jason Derulo kutoka huko Marekani. Kwa hiyo Diamond bana kwa hiki ambacho amekifanya, kiukweli baadhi ya watu wamesema kwamba anazingua, yeye angekaa kimya tu watu wamzungumzie kuliko yeye kutengeneza mazingira ya kujianza kujikweza, kuonekana kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akifanya poa kuliko wasanii wengine, kwamba yeye ni mbunifu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kama vile kionekana kwamba Diamond anajisifia hivi, na ndio maana watu wametengeneza mazingira ya kumtahadharisha Diamond Platnumz siku ya kupotea bana Diamond. Kiukweli watu wengi wanaweza wakachinja hata kuku wale, kwa sababu kuna watu ambao kiukweli hawampendi sana bwana Diamond juu hizi sifa pamoja na haya mambo amekuwa akiyafanya kutoka kijamii, kuonekana kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa, kwa maana kwamba anadharau wasanii wenzie hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu hakuwahi kutokea kwa msanii yeyote ambaye anazungumza shit kama hizi ambazo amekuwa akizungumza Diamond Platnumz, kuwazalisha wasanii wenzie kuonekana kwamba hawafanyi poa bwana. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo zungumza baadhi ya mashabiki kumtahadharisha bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekuwa akifanya, kuonekana kwamba kama vile sio kitu kizuri hivi kuleta tambo, kujikweza kwa mtu wa kijamii. Yeye ni bora angekuwa anafanya muziki mzuri tu, ungekuwa anajiendesha wenyewe na wala sio kutengeneza mazingira ya kujitafutia kiki au trending kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kuzungumziwa bwana. Kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo nimekusogezea hapo, mpenzi Bio Media. Una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii kumhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz na ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa zamani wa bwana mkubwa Diamond? Nahisi kwamba wawili hawa wanatengeneza mazingira ya beef kweli, au kuna nyimbo ambayo huenda ikawa labda anataka kuiachia kati ya Rayvanny na bwana mkubwa Diamond, au tu ameamua kutengeneza trending ili aweze kuzungumzia kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tutakutana video. Hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi kuna trend Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno toka subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakalo sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwana unafikia, this is the voice of biologist Andrew, the most experienced reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako sahihi kuja kupatia update zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update. Ciao.